Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Karima Story hapa. Karima Story bwana, baada ya kuona design kama Mange Kimambi kaweza kumwambia Alikiba kwamba kazi ya kumsapoti itaishia leo, alimwambia siku ya jana kwamba bwana Alikiba, kazi ya kukusapoti inaishia kesho kwa sababu haiwezekani nateseka mimi alafu nataka unipe dudula yuyu, unaniacha unanikataa, unaenda kumpa snitch diva.
Okay. Kwa Diva, ye maanake kwa sababu alikuwa karibu, ndio maana Alikiba alimchukua.
Karima Story bwana, Karima Story, Mange Kimambi si dadake huyu, akumshauri kwamba dadangu unataka dudula yuyu alafu natangaza.
Ya, ni dadake. Sasa Mange Kimambi waga nafikiri ni mtu ambaye Mange Kimambi akiamua kufyatua na fyatua anaandika kitu chochote. Ashaga zoeleka hivyo. Yaani akitaka kuandika matusi, yani kiasi kwamba ukisoma hapo unasema hadi mwenyewe unakuwa unaogopa kuna mtu mwingine labda ananiangalia hapa nasoma ujumbe huu. Mange akiamua kuandikia vitu anaandika. Ajali.
Sasa Mange Kimambi bwana, kupitia akaunti yake Instagram, kama ambavyo tumetoka kukwambia kwamba ameposti baadhi ya videos ambazo ametumiwa DM kwake, na hizi video ni za watu ambao wanacheza wimbo wa Alikiba wa Ndombolo, na kuna video hapa pia ambao amepostiwa na hisi si ya wimbo wa Ndombolo, bali kuna video hapa amepostiwa ni ya mtu ambaye yuko kwenye mchakato wa kulipuliwa.
Yeah. Okay. Sawa sawa.
Alafu hapa hivi naona kuna maneno yameandikwa kwamba mwenyewe ni huyo, ni kutumia na picha zake za uchi.
Uzione.
Sasa sijui ni nani huyo ambaye tayari jina lako limeshatumwa kwa Mange Kimambi na picha yako imeshatumwa kwa Mange Kimambi, alafu yule aliyetuma anaulizia Mange Kimambi nikupe na video, ni video zake za uchi.
Ni hatari sana. Nishatuma kwa Mange Kimambi. Muda si mrefu. Sauti. Naona hapo chats kama 400, 4932. Watu ni wako moto.
Wako moto. Sasa nani huyo ndugu yangu anataka kulipuliwa?
Hatari sana. Kulipuliwa. Mange Kimambi na watu wengi.
Tumuombee tu, tumuombee.
Watu wengi sana. Huenda unaweza hata kuna mtu anasikia tetesi tetesi anataka kuwa balozi mpya wa Tanzania, halafu ana tabia hizi na hizi, nitumie picha zake.
Tumuombee asije akaaibishwa.
Ndio hizo kutaka na Zari.
Hizo hapo nimekutumia.
Nimekutumia hizo hapo picha ndio.
Una video zake nikupe za uchi?
Alafu baadaye aje aanze kusema hivi, huyu balozi ana mambo ya ajabu sana na picha zake ninazo na mkitaka kushiriki na watumia. Tumeshajua kwamba unatumia dada yetu. Nilikuwa najua mimi una mkono, ila ndo mkono mrefu hivyo hivyo, kwa sababu hata watu hao wanaokusaidia kuna nini kuposti uliotoa wapi?
Sasa kwani mkono mrefu ni upi? Wewe kupata wewe kuwapata wewe watu.
Hiyo connection hiyo ni changamoto sana. Ni mkono mrefu kiukweli, ni zaidi ya serikali, ni kama serikali. Kwa sababu serikali na yenyewe nakwambia serikali mkono mrefu bana. Popote ulipo tupo. Yaani popote ulipo kama ni uvunguni wapo na wenyewe serikali wametulia pembeni.
Tunasema hata hiki kiwanja hiki ni cha serikali.
Yeah, popote ulipo yani ni serikali.
Kwenye nyumba yangu ni serikali.
Popote ulipo tupo. Serikali mkono mrefu.
Sasa Mange Kimambi bwana hapa amekuja na kusema kwamba kabla hatujakusomea kitu ambacho amekiandika Karima Story, Mange Kimambi alisema kwamba hapa ndo nimechagua toka kwamba hapa ndo nimechagua toka jana na bado sijafungua video maelfu. Yaani hapa nina video kibao tu, nimezipiga chini. Maana du, anasema kwamba kwa kweli mtaniua, sitoweza hii kazi peke yangu. Mngefanya hivi pia mwa mnatumia wenyewe Kings Music video ili zipostiwe, wanisaidie kuposti. Anasema navoteseka na huyu Kiba wenu, yaani mtu mwenyewe alininyima mimi dudula yuyu, akaenda kumpa yule sinichi diva, na hili zoezi linaishia kesho, maana kazi napiga mie, utamu anapewa watu wengine. Karima Story akaja akasema oho, alikunyima nini tena?
Dudu la yuyu.
Alikunyima nini tena?
Dudu la yuyu. Hiyo ngoma kutoka kwa Baba Diamond Platnumz. Dudu la yuyu.
Anasema kwamba alimnyima dudula yuyu. Ah, mbavu zangu jamani.
Hatari sana. Kwa maana yake yani ila ndio hivyo, wanakuambia watu ambao huwa sometimes watumii nguvu sana hata kwenye mahusiano yao, japokuwa wenyewe kumpata mtu ambaye sahihi ndio ni changamoto. Ni watu wenye pesa, watu wenye majina. Yaani una jina afu una pesa, hata kama pesa zako ni za kawaida, ila una jina unajulikana. Yaani wewe unakuwa unafuatwa na watu wengi sana. Kama tu Babu Tale alikuwa anasema DMs za wanawake kwa siku hadi zinafika DM 100 wanamtaka. Jamani Babu Tale, mimi nataka unioe, Babu Tale nataka hiki na hiki na hiki. Kwa sababu umeshaona Babu Tale ana mchirizi. Babu Tale asivi ni mbunge, pesa ipo. Babu Tale ni manager wa Diamond Platnumz. Kwa maana yake wanakuwa na uhakika wa maisha.
Kwa ndio maana kuta mimi nakupenda kweli, hapa mimi nitakuwa zaidi, nitakuwa hivi na hivi. Yani mimi sio kama nakutania, kumbe target yake ni kupata chochote. Umeona, kwa wakina Alikiba hizo, wakina Diamond, wakina Harmonize, naamini DMs ni nyingi sana za wanatakwa na wanawake, ni kawaida. Na madada pia mastaa hivyo hivyo, hii issue inakuwa inawakuta. Na mimi nakutaka kwenda pia Mange Kimambi, kuna mwamba ambaye wanalia kwa sababu yake, jamani Mange si unielewe tu niwe na wewe, lakini pia ana struggle kumpata King Kiba. Ndio maisha yalivyo.
Huyu sasa kwamba soma vizuri, soma vizuri. Kuna SMS hapo unaambiwa Damange atatumiwa picha zake za uchi, sijui ni za nini hizo. Tusaidieni wa Mbeya, someni vizuri katika hizo SMS alizoziposti Mange Kimambi. Kuna mstari hapo chini umeandikwa kwamba dada Mange atatumiwa picha za uchi. Watu wameanza kuogopa,
Kwa sasa kwa wambea wameshaanza, unajikuta au ni mimi.
wanasema someni vizuri hapo, alafu mtuambie ni nani huyo anataka kulipuliwa.
Kwa maana yake yani unajua unaambiwa kwamba nakuja kutoa picha yenu, unajua nakuja kutoa video moja ya utupu ya mtu hapo, unaanza kusema au ni mimi, unaanza kujihisi hisi. Kwa kama unajua kupo.
Alafu muda si mrefu kuna video hapo unasikia au nikupe na video zake za uchi.
Au nikupe na video zake, unaanza kuwaza juzi nilikuwa pia na rekodi au zilisambaa. Aibu.
Alafu akamchezo aka kakurekodi rekodi sio kazuri.
Sio vizuri yani, sio vizuri. Unajua kuna kupoteza simu.
Ni sasa nani alisha kupoteza simu. Huyu Karisa alisema alikuwa na rekodi yeye utupu wake amtumie mpenzi wake akiwa anaoga.
Yeah. Akiwa naoga.
Alafu katika sasa kusendi, yani katika kusave yeye akabonyeza send, ngoma ikapepea hewani.
Enda moja kwa moja.
Anaenda kufuta sekunde.
Watu shachukua kitambo sana.
Kitambo yani watu waga wapo pale wametulia.
Wako active. Yani anapoona tu hivi nini, anaona hata haja download vizuri, sema kungu kungu nini hii?
Kwa kisa
Chapu mapema na kuchukua, afu unaanza kusambaza mitandaoni, alafu unaanza kujilaumu, sijui unakulia.
kwa hiyo acheni kabisa.
Sio tabia nzuri.
Sasa kama Karisa alikuwa anamtumia hogo mke wake, mpenzi wake.
Haipendezi. Mpenzi wake.
Jamani.
Ya nini? Simwambie apande gari aje tu mkutane akuone fresh arudi.
Kwa saa kwamba alinyimwa tango jamani, kwa saa kwamba alinyimwa dudu la yuyu, kwa saa kwamba eti dudu la yuyu, kwa saa kwamba anawatafutiaga madanga. Umeingia saa kwamba acha umbea wewe, kwa saa kwamba ila Alikiba bwana. Kwa saa kwamba dudu la yuyu tena, kwa saa kwamba vipenzi vya Allah mtukufu wasio kwamba vipenzi wa Allah vipenzi vya Allah mtukufu wasiopungua 10 ili kukamilisha wafuasi wa Allah watimie 1410, na watakaobahatika kupata nafasi hizo tutawaombea dua kwa Allah awasamee makosa yao, awafanyie wepesi mazito yao na awape kikubwa katika riziki yao. Okay, hawa ni watu wa Mungu bwana.
Kupitisha ujumbe katikati kwenye maongezi ya watu ambao wanashadadia, wanashabikia, inabidi ujumbe upite wa Mwenyezi Mungu.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.